بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم ما أمسى بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وأنبياءك وجميع خلقك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. نعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Tunaendelea na mlango wa 18 min hadha alkitab, أحكامُ الجنائزِ وبدعها, babu ma yahrumu inda alqubur. Mlango unazungumzia mambo yaliyoharamishwa kufanywa makaburini, na leo tunaanza na jambo la 11. Qala rahimahullah, as-safaru ilaiha. Katika yale yaliyoharamishwa kufanywa makaburini ni kuyafungia makaburi safari, kuyafungia safari makaburi, kufunga safari kwa ajili ya kuelekea makaburini. Safari kwa maana ya safari, hili ni jambo ambalo limeharamishwa, kusafiri kwa ajili tu ya kuzuru makaburi. Qala wa fihi ahadithu, na katika kubainisha uharamu wa hili kuna hadithi kadhaa. Al-awwalu, hadithi awali, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala: la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid, haifungwi safari isipokuwa kuelekea misikiti mitatu. Al-Masjid al-Haram, Masjid Makkah, wa Masjid ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Masjid an-Nabawi, Masjid al-Madina, wa Masjid al-Aqsa, na msikiti ule wa mbali, Masjidu Palestine, al-Masjid al-Aqsa. Wa fi riwayatin bilafdhi, na katika riwaya nyingine imekuja hadithi hii kwa lafdhi hii, inma yusafaru, hakika safari iliyo halali kufungwa, ila thalathati masajida, ni safari ya kuelekea mmoja kati ya misikiti mitatu, Masjid al-Kaaba ambayo ni al-Masjid al-Haram, wa masjidi, na msikiti wangu huu, yani Masjidu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Masjid an-Nabawi, wa Masjidu Iliya, na msikiti wa Baitul Maqdis, ndio nakusudiwa hapa Masjid Iliya. Taban, hadithi hii inabainisha uharamu wa kufunga safari isipokuwa kuelekea misikiti mitatu, na uharamu huu ni ile safari itakayofungwa kuelekea msikiti fulani kwa kuamini kwamba swala katika msikiti huo ina fadhila kuliko misikiti mingine. Safari inayofungwa kwa kutafuta fadhila za kuswali kwenye msikiti unaofungia safari ni hii misikiti mitatu: Al-Masjid Al-Haram na Al-Masjid An-Nabawi na Al-Masjid Al-Aqsa. Hii mingine ya kwetu iliyobaki kulluha sawa, misikiti yote hii ni sawa. Atakayeswali msikiti huu wa Banda Mbili na atakayeswali msikiti wa mjini, yote hii misikiti katika fadhila na thawabu ni sawa. Kwa hiyo haifai labda kutoka hapo ukasema mimi nafunga safari naenda mfano Moshi, naenda kuswali msikiti fulani. Huo msikiti wa Moshi una nini kinachofanya uwe tofauti na huu msikiti wa Banda Mbili huna fi Arusha? Kama kuna mengine anayokupeleka labda huko kuna muhadhara, kuna darsa, kuna halaqat ilmiya wa ghairi dhalik, he wallah. Lakini swala tu ufungie safari ukaswali huko ukiamini labda swala ya pale ni bora, hakuna huo bora. Swala iliyo bora ni ile ambayo inaswaliwa katika hii misikiti mitatu, ubora ambao ni tofauti na ubora wa swala kwenye misikiti mingine. Taban Al-Masjid Al-Haram, swala inayoswaliwa pale fadhila zake ni sawa na swala 100,000 misikiti mingine. Wa Masjidur Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na msikiti wa Mtume ni sawa na swala 1000 ukilinganisha na misikiti mingine. Wal Masjid Al-Aqsa, Zimekuja riwaya mbalimbali, nyingine zimetaja 1000 hiyo hiyo, nyingine zimetaja 500, nyingine zimetaja 250, na wanachuoni wanakhtalifiana katika kuibainisha hadithi yenye nguvu kuliko nyingine kati ya hizi ni ipi, na huenda al-aqrab ila sawab ni hadithi ya 250. Wengine wanaipa nguvu hii, na wengine pia wamesema ni hiyo ya 500, na wengine pia wakasema unafanana msikiti huu katika fadhila na msikiti wa Mtume, japo msikiti wa Mtume unapata ubora, lakini katika zile fadhila inaonekana ziko sawa. Wallahu a'lam. Qala thani, hadithi ya pili, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul la tushaddu, wa fi lafdhin la tashuddu ar-rihal, لا تشد الرحال، وفي لفظ لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد، مسجدي هذا والمسجد الحرام والمسجد الأقصى. حديث نفنانا كتك معنى نا حديثي إليو تنقولية يا أبو هريرة، إلا أن الحديث الثاني هو من حديث أبي سعيد الخدري، لكن المعنى واحد. قال أخرجه الشيخان وغيرهما. حديثه نبوكليونا مشيخ وويلي وحديث البخاري ومسلم وغيرهما نوينجين، وله أربعة طرق أوردتها في المصدر السابق واللفظ الآخر للمسلم. Na anasema hadithi hii takriban ina njia nne zilizopokelewa, nyingine amezitaja. Qala wat-tariqatu ar-rabi'a, lakini njia hiyo ya nne yarwiha Shahru ibn Haushab wa anhu ithnani, inapitia njia ya Shahr ibn Haushab kupitia wapokezi wawili, ahaduhuma Laith ibn Abi Sulaim, mpokezi wa kwanza ambaye njia ya Haushab au Shahr ibn Haushab inafika kwake ni Laith ibn Abi Sulaim. Qala, amesema laqina Aba Sa'id wa nahnu nuridu at-Tur, tulikutana na Abu Sa'id tukiwa tunaelekea maeneo ya Tur kule ambako Allah alizungumza na mtumewe Musa. Wanasema kuna msikiti unaitwa Masjidi Tur, na huenda labda yale maeneo palijengwa msikiti au wanakusudia ardhi, lianna al-ardu kulluha masjid. Laqina Aba Sa'id wa nahnu nuridu at-Tur, tumekutana na Abu Sa'id la'allahu al-Khudri tukiwa tunaelekea milima ya Tur, Turi Saina. Faqala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema nimemsikia mtume wa Allah yaqulu, anasema la tu'malu al-mati illa, hapafungwi safari, hapapandwi mnyama isipokuwa kuelekea, kisha akakamilisha hiyo misikiti mitatu. Bi maana safari yenu mnaelekea huko, huenda mnaitakidi kwamba kuswali kule kuna fadhila, safari yenu hiyo ni batili. Safari ambayo mtu ataifunga kuelekea msikiti fulani talaban lilfadila, basi ni hii misikiti mitatu. Wal akhar, na njia nyingine ni ya Abdul Hamid ibn Bahram. Qala sami'tu Aba Sa'id al-Khudri wa dhukirat indahu salatu at-Turi, nimemsikia Abu Sa'id al-Khudri pametajwa mbele yake masala ya kuswali huko kwenye Tur. Faqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Abu Sa'id radhiyallahu anhu, mtume amesema la yanbaghi lilmutii an tushadda rihaluhu illa ila masjidin yubtagha fihi as-salatu ghayru al-masjidi al-haram, haifai kufungwa safari watu kuelekea msikiti wowote ambapo wanataka kuswali katika msikiti huo, kinachowapeleka ni swala tu, ghairu almasjid alharam, isipokuwa almasjid alharam bimaana masjid Makkah. Qala akhrajahuma Ahmad, hizi riwaya mbili amezipokea Imam Ahmad, hii ya Layth ibn Abi Sulaim na hii ya Abdul Hamid ibn Bahram. Qala wa Shahru, ay Shahru ibn al-Hawshab, na huyu Shahr ambaye ndiye mwenye njia hizi mbili, ضعيف ni mpokeaji dhaifu. Waqad tafarrada bihadhihi ziyada illa masjidin yubtagha fihi as-salah au ila masjidin yubtagha fihi as-salah. Ziada hii iko katika njia ya Shahr ibn Haushab, amepwekeka katika hii nyongeza Fahiya munkara liadami wurudiha fi turuq al-ukhra an Abi Sa'id. Kwa hiyo hii ziada itakuwa ni munkar, mbovu. Waqad dhakarna anna al-munkara ma khalafa ad-dha'ifu fihi thiqa. Hadithi ambayo inaitwa munkar ni ile ambayo mpokeaji dhaifu amekwenda kinyume na mpokeaji mwenye nguvu. Hiyo hadithi inaitwa munkar. Fa idha khalafa thiqa man huwa awthaq minhu summiya alhadithu shadhan. Kwa hiyo munkar ni pale ambapo mtu mwenyewe dhaifu alafu kaenda kinyume na wale wanaokubalika, hadithi yake inaitwa munkar. Na man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Ni hadithi mbovu hii, inatakiwa kupigwa nyundo. Qala hatta wala fi tariqi Layth an Shahr, hata katika njia ya Layth hii ziada haipo. Wakadhalika lam tarid fi alahadith alukhra, kama ambavyo ziada hii haipo katika hadithi nyingine, ila masjidin yubtagha fihi salah. Qala wa hiya thamaniyatun wa ghalibuha laha aktharu min tariqin wahidin wa qad suqtuha kullaha fi thamarat almustatab, fa'adamu wurudi hadhihi ziyada fi shay'in min hadhihi alahadith ala kathratiha wa ta'addudi makharijiha la akbaru dalilin ala nakarati ziyadati wa butlaniha. Hii hadithi imekuja takriban kwa njia nane, lakini zote hamna hii ziada ila masjidin yubtagha fihi salah. Hii ni ushahidi kwamba hii nyongeza imetoka kwa dhaifu, hivyo basi itakuwa ni munkar. Qala fahiya min awhami Shahr ibn Hawshab au rawi anhu Abdul Hamid. Inawezekana ni katika ile mitelezo makosa ya Shahr ibn Hawshab au mpokeaji wake ambaye ni Abdul Hamid ibn Bahram. Fa inna fihi ba'd ad-da'f min qibali hifdhi, kwani hata huyu Abdul Hamid ibn Bahram naye ni dhaifu kidogo katika upande fulani wa hifdhi yake. وقال الحافظ في ترجمة شهر من التقريب صدوق كثير الأوهام. الحافظ ابن حجر ameelezea katika tarjama ya Shahr ibn al-Hawshab kwamba huyu ni mkweji, lakini makorokoro yake mengi mno, ana zallati na makosa makosa mengi, kwa hiyo sio wa kuamini sana. Athalithu, hadithi ya tatu katika hili kwamba haifai kufunga safari kuelekea makaburini, yani kaannahu yaqsid. Hapa kuna maana mbili, ndio maana zinakuja hizi hadithi za misikiti. Yani safari inayofungwa kwa ajili ya ibada ni safari kwa ajili ya kuelekea kwenye hii misikiti. Taban kwenye kaburi, kwenye msikiti wa Mtume kuna kaburi la Mtume, lakini pia inapofungwa safari kwa ajili ya kwenda kwenye ule msikiti, lengo sio kaburi la Mtume, lengo ni kuswali katika ule msikiti. Ndio maana ukishafika, madamu uko pale, ruhusa, lakini hata usipozuru kaburi la Mtume laisa fihi ghadada, hakuna ubaya. Lakini maana yake ni kwamba ikiwa hata misikiti inayofungiwa safari ni mitatu, misikiti hili la kufunga safari kwa ajili ya kwenda makaburini limetoka wapi? Qala thalithu, ushahidi watatu, an Abi Basrata al-Ghifari annahu laqiya Aba Hurairata wa huwa ja'in. Aba Basra alikutana na Abu Huraira akiwa anakuja, labda anatoka sehemu fulani. Faqala min aina aqbalta, akamuuliza unatokea wapi? Qala aqbaltu min at-Tur, nimetokea huko Tur huko. Sallaitu fihi, nimeenda nikaswali kule. Qala ama inni law adraktuka lam tadhhab inni sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul. Abu Huraira akamwambia, lau ningelikutana na wewe kabla hujaenda usingeenda, ningekuzuia kwenda, kwa sababu niliwahi kumsikia Mtume wa Allah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi anasema, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajida, almasjid alharam wa masjidi hadha wal masjid alaqsa. Na hadithi ndio hiyo hiyo, pameongezewa tu qissa ikatumika kuwa ni ushahidi juu ya hili swala lilofanya huyu bwana kwenda kule katika maeneo ya Tur. Qala arabi'u, shahidi wa nne, an Qaz'ata, inasimuliwa kutoka kwa bwana Qaz'a anasema, aradtu alkhuruja ila Turi fasaltu ibn Umara, nilitaka kufunga safari kuelekea maeneo ya Tur, lakini nikamuuliza Abdullah ibn Umar juu ya hili kabla ya kufunga safari. Wa hadha huwa almatlub, yani kabla ya kufanya uliza, istafti, kwamba nakusudia kufanya moja mbili tatu, inafaa au haifai? Sio unafanya mpaka umekolea ndio shekhe bana inafai.
Haifai. Sasa mimi tayari nishaingia huku, nakuwaje, nafanyaje? Unatafuta matatizo na fatwa ngumu, na kinachofuata ni fatwa ngumu. Sheikh, na mali riba bana, fanyaje? Nimeshakuwa tajiri na hela nyingi, lakini riba. Kwani hukumu ya riba ikoje kwa mtu kama mimi? Anajiulizia yeye, anafikiri ana Qur'ani yake maalum eh? Yaani mtu mwenye hali kama hii hukumu yake kwenye riba ikoje? Si umenielewa Sheikh eh? Nimekuelewa, hukumu yako wewe ni ile ile ya wengine. Riba haram. Sasa nafanyaje tayari? Hapo sasa inakuja hukumu ngumu, inabidi utakatishe hizi fedha ili zibaki zile za halali, za riba ziende sehemu nyingine, zisiingie kwenye matumizi yako binafsi. Shekhe, hakuna namna nyingine? Katafute sehemu nyingine hiyo namna nyingine. Kwa hiyo sual qabla mubasharati al-amal, al-ilmu qabla al-amal, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, alafu wastaghfir li dhanbik. Maana ukifanya maskhara hata hiyo istighfari nayo itahitajia istighfar eh? Kabla alilmi ukileta istighfar, huenda hiyo istighfari nayo itahitajia istighfar. Maana baada au badala ya kumuomba Allah maghfira ukamuomba dubwasha jingine. Sasa ukitambua unatakiwa ufanyie istighfari hiyo istighfari yako, fastighfaruna yahtaju ila istighfar, sababu ina viraka kweli kweli. قال أردت الخروج إلى الطور فسألت ابن عمر فقال ما علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Wewe unataka kwenda Turi kule, hutambui kwamba Mtume kasema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, almasjid alharam wa masjid an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal masjid al-aqsa. Qala wada anka tur fala ta'ti, wachana na mambo ya kwenda Turi, usiende kule. Na taban huu ni uendaji ambapo mtu labda anaamini kuna fadhila ujira au malipo. Lakini ikiwa ni kawaida tu, leo umeswali msikiti huu, kesho ukaswali msikiti mwingine, ikatokea dharura umeenda sehemu nyingine ukaswali huko, laisa fi dhalika bas. Pakiwa na vitu vya ziada vinavyomfanya mtu afunge safari kama tulivyoeleza, hakuna ubaya. Natoka hapa naenda kuswali msikiti fulani kwa sababu ule msikiti baada ya swala kunakuwa kuna muhadhara. Kwa hiyo nilichokifuata mimi ni nini? Muhadhara. Lakini madamu kuna munasaba wa swala nimeswali, nikiwa naamini kwamba swala ya kule na swala ya hapa ni kitu sawa tu. Kwa hiyo hapo kufunga kwangu safari ni kwa ajili ya ile ziada ya ilmu inayopatikaniwa huko. Qala wa fi hadhihi alahadith, na katika hadithi hizi tulizoziona, tahrimu safari ila mawdhi'in min almawadhi'i almubaraka, tunatoa faida ya uharamu wa safari kuelekea maeneo ambayo yanahisiwa kuwa kuna baraka, mithlu maqabir al-anbiya was-salihin, mfano makaburi ya mitume na waja wema. Wa hiya wa in kanat bilafdhi an-nafyi la tushaddu, na hii hadithi hata kama lafdhi yake ni ya kukana sio ya kukataza. La tushaddu ni kama vile habari kwamba hapafungwi safari. Falmuradu an-nahyu, lakini muradi wake ni katazo eh? La tushaddu, ndio maana kwenye baadhi ya riwaya imekuja la tashuddu. Kwa hiyo la tashuddu ni dhahir an-nahy, nahi yake iko wazi, lakini la tushaddu hii ni nafyu. La tushaddu ni nafyu, lakini nafyu pia ina maana ya an-nahy. La tunkahu al-mar'atu, haolewi mwanamke, maana yake msiowe huyo mwanamke. Ukiambiwa chakula hiki hakiliwi, maana yake nini? Usile. Kwa la tushaddu, hapafungwi safari, ni nafyun, lakini bimaana annahi, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar. Qala ala wizani qawlihi ta'ala fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, inawiana kabisa na maneno ya Allah, faman faradha fihinna alhajja, yoyote atakayeingia katika ibada ya hija kwenye huo msimu wa hija, fala rafatha wala fusuqa, asifanye mambo mabaya wala asifanye ufuska. Lakini dhahiri ya maneno fala rafatha, bi maana hakuna uovu, wala fusuqa, wala hakuna ubaya.
Lakini maana yake usifanywe huo uovu wala usifanywe huo ubaya. Wala jidala fil hajj, wala hakuna majadiliano katika haji, bi maana msijadiliane. Kwa hiyo dhahiruhu an-nafyu, lakin muraduhu an-nahyu. Wa huwa kama qala at-Tibi, na hii ni kama alivyosema huyu mwanachuoni, huwa ablaghu min sarihi nahyi, katazo linalopitia njia ya nafyu liko wazi zaidi kuliko katazo la moja kwa moja. Kaannahu qala, ni kama vile anasema, la yastaqimu an yuqsada biziyara illa hadhihi albiqa' liikhtisasiha bima ikhtassat bih, haifai kukusudiwa ziara isipokuwa katika haya maeneo kwa sifa zake maalum ambazo Allah amezipa hayo maeneo. Qultu, Sheikh anasema nami nasema, wa mimma yashhadu likauni an-nafyi huna bi ma'na an-nahyi riwayatun li Muslimin fi al-hadith ath-thani, na katika yale yanayoshuhudia kwamba nafyu hii ni kwa maana ya nahi, kupinga huku ni kwa maana ya kukataza, ni riwaya nyingine ambayo imekuja katika Sahihi Muslim, ile inayosema la tashuddu, nahi kwaze, msifunge hizo safari. Thumma qala al-Hafidh, kisha akasema al-Hafidh, qawluhu, maneno ya Mtume, illa ila thalathati masajida, isipokuwa kuelekea misikiti mitatu. Anasema alistithna'u mufarraghun, kuna aina istithna na katika hizo ni wanaita alistithna'u almufarragh, ni ile istithna ambayo imevuliwa au hakutajwa almustathna minhu, lakini ikawa inaanza imma na nafyun au na nahyun. Mfano hii hadithi, la tashuddu ar-rihal illa ila thalathati masajid. Almustathna minhu hapa hajatajwa, imeambiwa tumsifunge safari isipokuwa kuelekea misikiti mitatu. Labda ingekuja msifunge safari kwenda misikitini isipokuwa misikiti mitatu, lakini hapa almustathna minhu hajatajwa, akatajwa almustathna thalathat masajid. Katoka kwenye nini huyu? Hakuna misikiti huko nyuma. Qala alistithna'u mufarraghun wat-taqdiru la tushaddu ar-rihal ila mawdi'in ولازمه منع السفر إلى كل موضع غيرها، لأن المستثنى منه في المفرغ مقدم بأعم العام، ولكن يمكن أن يكون المراد بالعموم هنا المخصوص وهو المسجد. Na takdiri ya maneno, mpangilio wa kukadiria hivyo vilivyofutwa, la tushaddu rihalu, maana yake isifungwe safari ila mawdhi'in, kuelekea sehemu yoyote. Yani hapo ina maana yanaingia makaburi, unaingia msikiti. Kwa hiyo alistithna almufarragh, huyu mustathna minhu anakuwa ameondoka. Taqdiruhu mawdi', la tashuddu au la tushaddu rihal ila mawdi'in illa ila thalathati masajid, yani thalathat mawadhi' ambayo ni hiyo misikiti. Walazimuhu, na kile kinacholazimiana na hii maana, man'u safari ila kulli mawdi'in ghairiha, ni kuharamishwa safari, kukatazwa safari kwenda sehemu yoyote tofauti na sehemu hizi tatu. Lianna almustathna minhu fi almufarraghi muqaddamun bi'a'ammi al'am, walakin yumkin an yakuna almuradu bil'umumi huna almakhsus. Inawezekana ikawa hiyo maudhi kusudio lake ni sehemu maalum. Haya ni maneno kidogo yanahitajia watu wa kitengo maalum ndo wanaweza wakanielewa, lakini kidogo tulichokiashiria huenda kikatoa picha. Qultu wa hadha alihtimalu dhaif, na hii ihtimal ni dhaifu kidogo. Wasawabu at-taqdiru al-awwal walakin yumkin an yakuna al-muradu bil-umum huna المخصوص. هذا الاحتمال ضعيف، والصواب والتقدير الأول لا تشد الرحال إلى موضع، هندي صحيح، لما تقدم في حديث أبي بصرة وابن عمر من إنكار السفر إلى الطور، ويأتي بيانه. ثم قال الحافظ، sababu imetangulia kwenye hadithi ya Abi Basra na Ibn Umar, hawa walipingwa pale walipofunga safari au walipotaka kusafiri kwenda Tur, na Tur huko ni maudhi.
Thumma qala al-Hafidh, kisha akasema al-Hafidh Ibn Hajar, wa fi hadha al-hadithi fadilatu hadhihi al-masajid wa maziyatuha ala ghayriha likawniha masajid al-anbiya. Katika hii hadithi kuna fadhila za misikiti hii mitatu na utofauti wake katika ubora juu ya misikiti mingine kwa kuwa ni misikiti ya mitume hii. Walianna al-awwala qiblatu an-nas wa ilayhi hajjuhum, kwa sababu huwa kwanza al-Masjid al-Haram ndiko kilipo kibula cha watu huelekea huko. Al-Masjid al-Haram wa ilayhi hajjuhum, na ndiko wanakokwenda kuhiji. Qala wathani kana qiblata al-umami as-salifa, na msikiti wa pili ndio kibula cha wale waliotangulia, al-Masjid al-Aqsa. Wathalithu usisa ala taqwa, na huu ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-Masjid an-Nabawi la taqum fihi abada, al-Masjid ad-Dirar la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Qala wakhtulifa fi shadd ar-rihali ila ghayriha, wakakhtalifiana wasomi katika kufunga safari kuelekea sehemu nyingine, kadhihabi ila ziyarati salihin ahyaan wa amwatan wa ila almawadhi'i alfadila liqasdi at-tabarruki biha, kama vile kuwatembelea waja wema sawasawa waangali hai au wamefariki, au kuyatembelea maeneo yenye fadhila kwa kusudio la kutafuta baraka huko, wasalati fiha, na kuswali hayo maeneo. Faqala Sheikh Abu Muhammad Al-Juwaini, Sheikh Shafi'iyya, akasema huyu mwanachuoni, yahrumu shaddu rihali ila ghairiha amalan bi dhahiri alhadith. Yeye anasema kufunga safari kwenda maeneo mengine ni haramu kwa dhahiri ya hadithi hii, la tushaddu rihal. Qala wa ashara alqadhi Hussein ila ikhtiyarihi, na alqadhi Hussein ni kama vile naye amekhitari hii kauli Abu Muhammad. Wa bihi qala Iyad wa Taifa, alqadhi Iyad naye hii ndio kauli yake na jopo kubwa jingine la wanachuoni. Qala wa yadullu alayhi ma rawahu ashabu sunan min inkari Abi Basra al-Ghifari ala Abi Huraira khurujahu ila at-Tur. Oh, Abu Basra ndo amemkatalia Abu Huraira fi alhadithi alladhi madha ma'ana. Na katika yale yanayoonyesha juu ya usahihi wa kauli hii ni pale Abu Basra alipopinga Abu Huraira kutoka kwenda katika maeneo ya Tur. Waqala lahu law adraktuka qabla an takhruja ma kharajt, na akamwambia lau ningelionana na wewe kabla hujatoka singetoka. Qala wastadalla bihadha alhadith fadalla ala annahu yara hamla alhadith ala umumihi, na akatumia dalili hadithi hii Abu Basra al-Ghifari alipokuwa anamkataza Abu Huraira, ikaonyesha kwamba hadithi hii kumbe ni dalili kukataza watu kufunga safari kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo wanayohisi kuna baraka, isipokuwa haya maeneo matatu, kwa sababu huyu alikuwa anaenda zake Turi huko, lakini Abu Basra akamkataza mustadillan bihadha alhadith. Qala wawafaqahu Abu Huraira, na Abu Huraira akafikiana naye juu ya matumizi ya hiyo dalili. Qala wasahihu inda imami alharamain wa ghairi min ash-shafi'iyya annahu la yahrumu, na kilicho sahihi kwa Imamu al-Haramain Yusuf ala annahu yara, nimerudi nyuma, والصحيح عند إمام الحرمين وغيره من الشافعية أنه لا يحرم. Na kauli sahihi kwa Imamu al-Haramain na wengine katika mashafiia, wao wanaona si haramu, yani kwenda hayo maeneo mengine kwa kusudio la kutafuta baraka huko, wanaona si haramu. Wajabu anil hadithi biajwiba, wakatiririka na majawabu mengi kuhusiana na hii hadithi la tushaddu rihal. Miongoni mwa majawabu yao, huyu Abu Muhammad al-Juwaini hapa anasema ni Abdullah ibn Yusuf Sheikh Shafi'i, ni baba yake Imamu al-Haramaini ambaye ni Abdul Malik ibn Abdullah. Ala kulli hal, Anachokiona Imamu al-Haramain na wengine katika Mashafi ni kwamba hii hadithi itabaki katika hayo mambo ya misikiti, lakini sehemu nyingine itakuwa si haramu kuzitembelea kwa kusudio la kutafuta baraka. Na hii hadithi wakaitolea majawabu haya yafuatayo. Minha, jawabu la kwanza, anna almurada anna alfadilata at-tamma inma hiya shaddu ar-rihal ila hadhihi almasajid bikhilafi ghayriha fa innahu jaizun. Wanasema maana hii hadithi la tushaddu ar-rihal illa ila thalathat masajid, maana yake ni kwamba misikiti hii ndiyo ambayo fadhila zake ni nyingi na zimekamilika, na wala haina maana kwamba haifai kufunga safari kwenda misikiti mingine. Fadhila zipo, lakini kamili zilizotimia ni kwenye hii misikiti mitatu. Waqad waqa fi riwayatin li Ahmad sayati dhikruha bilafdhi, na imekuja katika riwaya ya Imamu Ahmad lafdhi yake inasema la yanbaghi lilmutiyi an ta'mala wa huwa lafdhun dhahirun fi ghairi at-tahrim. Wanasema lafdhi hii la yanbaghi lilmutiyi, haipasi. Kama haipasi maana yake si vyema tu au sio ukamilifu kufunga safari kwenda kwenye maeneo mengine. Ukamilifu ni kuelekea maeneo haya matatu. Qala wa huwa lafdhun dhahirun fi ghairi at-tahrim, na lafdhi hii iko wazi kwamba kufanya hivyo si haramu, sababu hakuna nahi hapa ya moja kwa moja, ni kama vile kubainisha al-afdal, la yanbaghi, haipasi kufanya hivyo, lakini aliyepasa hana lawama. Hoja yao ya pili, wa minha anna an-nahya makhsusun biman nadhara ala nafsihi as-salata fi masjidin min sa'iri al-masajid ghayra thalatha fa innahu la yajibu al-wafa'u bih, qalahu Ibn Battal. Wanasema hoja yao nyingine ni kwamba katazo la tushaddu rihal hili ni maalum kwa yule aliyeweka nadhiri juu ya nafsi yake kuswali kwenye msikiti tofauti na hii misikiti mitatu, huyu si wajibu kutekeleza nadhiri hiyo. Wanasema sio wajibu kutekeleza nadhiri hiyo, ndio maana Bwana Mtume akasema la tushaddu rihal. Tutakuja kuona haya majibu ni sahihi au sio sahihi. Wa minha anna almurada hukmu almasajidi faqat. Na katika hoja zao wanasema hapa kilichobainishwa ni hukumu ya kufunga safari kwenda misikitini tu, sio maeneo mengine. Wa annahu la tushaddu rihalu ila masjidin min almasajidi lissalati fihi ghairi hadhihi thalatha, na maana yake ni kwamba haifai kufunga safari kwenda msikiti wowote tofauti na hii misikiti mitatu. Wa amma qasdu ghairi almasajidi, hii ndio pale nyuma wakasema yumkin an yakuna almuradu bilumum huna almakhsus. Wa amma qasdu ghairi almasajid li ziyarati salihin au qaribin au sahibin, ama kukusudia kuyatembelea maeneo yasiyokuwa msikiti kwa lengo la kumtembelea mja mwema, jamaa wa karibu, swahiba, au talab ilmin au tijaratin au nuzha, au kutafuta elimu au biashara au matembezi, fala yadkhulu fi nahi, haya hayaingii kwenye katazo. Wa yayiduhu ma rawahu Ahmad min tariq Shahr ibn Hawshab qala sami'tu Aba Sa'id وذكرت عنده الصلاة في الطور فقال قال رسول الله لا ينبغي للمطي أن تشد رحاله إلى مسجد تبتغى فيه الصلاة غير المسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي. Na hii hadithi imetangulia wakaitumia kama hoja. Sehemu yao kubwa ni la yanbaghi, wanasema hili neno halionyeshi uharamu. Qala wa shahrun hasanul hadith, na huyu Shahr ibn Hawshab hadithi zake ni nzuri, wa in kana fihi ba'dhu dhaf, hata kama ana baadhi ya madhaifu. Sasa Sheikh Al-Albani naye anataka kudodosa kidogo hapa, anasema qultu, nami nanena yafuatayo: laqad tasahala al-Hafidh rahimahullah ta'ala fi qawlihi fi Shahr annahu hasanul hadithi. Al-Hafidh Ibn Hajar kana vile amekuwa mwepesi katika kumwekea komenti Shahr ibn Hawshab pale aliposema kwamba hadithi yake ni hasan, ma annahu qala fi at-Taqrib, pamoja na kwamba Al-Hafidh huyo huyo amesema kwenye Taqrib kuhusiana na Shahr ibn Hawshab saduqun kathiru al-awham, si maneno yake hayo, saduqun kathiru al-awham kama sabaqa, na haya tumeyaona kama ilivyotangulia. Qala wa min al-ma'lum anna man kana kadhalika fahadithuhu dha'ifun la yuhtaju bih, na katika yale yajulikanayo ni kwamba Yule ambaye ni kathiru lawham hadithi yake haiwezi kutumika kama hoja, kama qararahu al-Hafidh nafsuhu fi sharh an-Nukhba, kama ambavyo al-Hafidh Ibn Hajar yeye mwenyewe kaueleza msingi huo kwamba atakayekuwa kathiru lawham fahadithuhu dhaifun la yuhtaju bihi. Sasa mbona huku anasema hivi, anakuja huku anahukumu tofauti? Kwa hiyo tunamrudisha al-Hafidh Ibn Hajar kwenye maneno yake yale yale kwamba man kana kathira lawham fala yuhtaju bihadithihi lidha'fi ma yarwihi, mfano. Lakini Sheikh anasema haya tuache haya twende kwenye mengine. Hab qala thumma hab annahu hasanul hadith, tujalie kwamba hadithi yake ni hasan, eh? Tujalie hivyo, naftarid hab, yani iftarid annahu hasanul hadith, tujalie kwamba hadithi yake ni hasan, labda tuwafikiane na Ibn Hajar jadalan. Fa inma yakunu kadhalika inda adami almukhalafa, itakuwa ni hasan pale ambapo hapata kuwa na riwaya yenye nguvu inayopingana na riwaya ya mtu huyo. Amma wa huwa qad khalafa jami'a ar-ruwati alladhina rawaw al-hadith an Abi Sa'id wal akharin alladhina rawawhu an ghayrihi min as-sahaba kama taqaddama bayanu. Hapa ni pale ambapo hatapingana na wengine, lakini tunachoona ni kwamba amepingana huyu na wapokeaji wote, hadithi iliyopokewa na Abu Sa'id na wengine waliopokea kwa masahaba mbalimbali kama ilivyotangulia. Fakaifa yakunu hasan alhadithi ma hadhihi almukhalafa, itakuwaje hadithi yake iendelee kuwa ni hasan pamoja na kupingana na wapokeaji ambao ni madhbut? Bal huwa munkaru alhadith fi mithli hadhihi alhala, katika hali kama hii hadithi yake inakuwa ni munkar, sababu huyu tayari ana matatizo, alafu kapingana kenda kinyume, katofautiana na wale ambao riwaya zao zinapokelewa. Duna ayi shakkin au raib, na wala hatuna shaka katika hili. Adhif ila dhalika, lakini kama hayo hayatoshi ongeza haya yafuatayo: anna qawlahu fil hadithi ila masjidin mimma lam yathbut an shahrin nafsihi faqad dhakaraha anhu Abdul Hamid ولم يذكرها عنه ليث ابن أبي سليم، وهذه الرواية عنه أرجح لموافقتها لروايات الثقات كما عرفت. Na hichi kilichokuja la tushaddu la yanbaghi lilmutiyi an tushadda rihaluhu ila masjidin, ila masjidin. Hii riwaya hii lafdhi ila masjidin haijathibiti katika njia ya Shahr ibn Haushab yeye mwenyewe, kwa sababu katika riwaya ya Abdul Hamid ibn Bahram haijatajwa, imetajwa lakini haijatajwa katika riwaya ya Laith ibn Abi Sulaim, na hao wote wanapokea kutoka kwa Shahr ibn Haushab. Na hii riwaya ya Laith ibn Abi Sulaim ambayo haijataja ila masjidin ndio ina nguvu zaidi kati ya hizi riwaya mbili, kwa sababu inaafikiana na riwaya nyingine. Wa aidan fa inna almutaamila fi hadithihi yajidu fihi dalilan akhar ala butlani dhikri hadhihi ziyadati fihi, anayeangalia kwa umakini hadithi hii atakuta kuna dalili nyingine juu ya ubatili wa hii ziada ila masjidin, nayo ni kauli anna Aba Sa'id al-Khudri ihtajja bil hadithi ala shahrin lidhahabihi ila at-Tur, falau kana fihi hadhihi ziyada allati takhussu hukmahu bilmasajidi duna sa'iri almawadhi'i alfadila lama jaza li Abi Sa'id radiyallahu anhu an yahtajja bihi alayhi lianna at-Tura laysa masjidan wa innama huwa mawdi'. Imetumika kwenye riwaya ya Abu Sa'id hii hadithi kuwa ni hoja kumkataza yule aliyefanya ziara wapi? Tur. Lao ingelikuwa kusudio ni misikiti, huku Tur si msikiti, inawezekana ni eneo tu la wazi watu wanaswali, ni huo mlima tu watu labda wanakwenda kuswali maeneo hayo. Sasa hili linaonyesha kwamba hii ziada ya neno masjidi la tushaddu au la yanbaghi lilmuti au lilmati an tu'mala ila masjidin, hili neno masjid kana vile linatoa maeneo mengine linabakisha misikiti. Hii ziada sio ya sawa. قال لأن الطور ليس مسجدا وإنما هو الجبل المقدس الذي كلم الله تعالى موسى عليه، nile jabali kule ambako Allah alizungumza na mtumewe Musa. Fala yashmaluhu alhadithu law kanat ziyada thabita fihi, hii hadithi haiwezi kutumika kama dalili ikiwa hii ziada ya Shahr ibn Haushab itakuwa ni sahihi.
La yanbaghi lilmuti an tushadda rihaluhu ila masjidin, ay ila ayi masjid. Kwa kama hii riwaya itakuwa ni sahihi, na maana hii hadithi inakuwa ni katazo kufunga safari kwenye msikiti wowote isipokuwa misikiti mitatu. Kwa hiyo itabaki habari ni ya misikiti, lakini Abu Said ameitumia hii hadithi kama hoja kukataza mtu anayekwenda wapi? Tur. Na Tur si msikiti, maana yake ni kwamba yanakusudiwa maeneo. Ndio maana almustathna minhu kama tutamkadiria atakuwa ni mawdhi'. La tushaddu ar-rihal ila mawdhi'in, laysa ila masjid, ila mawdhi'. Wal maqabir aidan mawadhi'. Kwa hiyo nayo pia yanaingia. Tunaelewana? Tunaelewana? Hatujaelewana, mmeitikia kuniridhisha tu. Tutaelewana hapa mbele ya safari. Qala walakin wala kana istidlalu Abi Sa'id bihi wal halatu hadhihi wahaman, na kama ingekuwa kauli niyo hii istidlali ya Abu Sa'id kuitumia hii hadithi ingekuwa ni makosa. La yuqalu an yaskuta anhu shahrun wa man kana ma, ilikuwa haiwezekani shahra alinyamazie hili. Qala fa kullu hadha yuayidu butlan hadhihi ziyada wa annaha la asla laha an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mukhtasari, fathabata mimma taqaddama, kwenye yote haya kinachothibiti kwenye haya yaliyotangulia, annahu la dalila yukhassisu alhaditha bilmasajid, hakuna dalili ambayo inasema katazo la kufunga safari ni misikitini tu, sehemu yoyote. Falwajibu albaqa'u ala umumihi, basi hadithi inatakiwa ibaki katika upana wake kwamba yanaingia maeneo yote. Alladhi dhahaba ilayhi Abu Muhammad al-Juwaini wa man dhukira ma'ahu wa huwa al-haqu insha Allah, kauli ambayo ndiyo kauli ya Abu Muhammad al-Juwaini na wale waliopita mapito hayo, na huenda hii ikawa ndiyo sawa. Yani mpaka hapa tunachobaini kwamba maneno ya Mtume la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, huyo mustathna minhu ambaye imevuliwa hiyo misikiti kutoka kwenye hicho kitu ni kitu gani? Kitu chenyewe ni maeneo. Haifai kufunga safari kwenda eneo fulani isipokuwa haya maeneo matatu ambayo ni Almasjid Alharam, Almasjid Alaqsa, Almasjid An-Nabawi. Na hapa kinachokusudiwa ni ile kufunga safari kwenda eneo kwa kuitakidi kwamba kuna baraka, kheri na fadhila. Taban yametajwa hapa masala ya kuwatembelea sijui waja wema walio hai, biashara na vitu gani. Taban hizi ni habari nyingine, japokuwa tutakuja kuona majibu yake, lakini hazina mahusiano na hiki tunachokieleza. Mtu akisafiri safari ya kibiashara, huyu katoka kibiashara, itakapomkuta swala ndipo atakaposwali. Aliyotoka kwa ajili ya nuzha, matembezi haya ni matembezi, lakini tutakuja kuona vipengele tutakavyoshereheshwa zaidi. Baqi alaina aljawabu ala jawabihim alawwal wathani. Sheikh anasema hapa tumejibu hii nukta ya tatu kwamba almuradu hukmu almasajidi faqat. Sisi tuko pamoja? Hawa walopinga wakasema kwamba hapana, hadithi hii haikatazi kuyatembelea maeneo mengine kwa ajili ya baraka kama vile makaburi na vitu vingine. Wakaleta hoja zao tatu. Hoja yao ya kwanza ikawa kinachokusudiwa ni kwamba nafyul kamal, ukamilifu wa fadhila ni kwenye kuitembelea hii misikiti mitatu, lakini hata sehemu nyingine unapata fadhila. Jawabu lao la kwanza. Jawabu la pili wakasema hili katazo ni kwa yule aliyeweka nadhiri kwamba atafunga safari akaswalie Babati, mfano Masjidu Taqwa Babati au Masjid Abu Sa'id al-Khudri Babati. Huyu anaingia kwenye katazo na nadhiri yake anatakiwa asiitekeleze kwa sababu msikiti wa Babati hauna fadhila maalumu ambazo hazipo kwenye msikiti huu wa Kirika. Lakini hoja yao ya tatu ndio hii ambayo Sheikh ameibanjua, wanasema almuradu hukmu almasajid faqat, yani sehemu tulizokatazwa kusafiri ni misikiti tu, lakini maeneo mengine ruhusa. Kwa hiyo hii sehemu ya mwisho hii tayari majibu yake yamemalizika. Bado hizi nukta mbili za kwanza. Qala baqi alaina aljawabu ala jawabihim alawwal wathani, fa aqulu, nasema nifuatayo au nasema yafuatayo, na muda nao pia unatufatafata.
Mimi nafikiri tuishie hapa. Mnaswali saa ngapi sasa hivi? Ni leo tu. Tayib. Hata saa 2:15 sasa ndio muda wa adhana. Hapa tunachochelea tukishaanza kuzungumza huenda tukaishia sehemu ambayo kidogo kuunganisha itatupa tabu. Lakini tutumie fursa, tutaona itakavyokuwa. Qala faqulu, nasema hivi, jambo la kwanza, inna hadha aljawaba saqitun min wajhain. Hili jawabu ni batili kwa namna mbili. Al-awwal, ya kwanza, anna al-lafdha alladhi ihtajju bihi la yanbaghi ghayru thabitin fi al-hadithi li'annahu tafarrada bihi Shahru ibn Hawshab wa huwa dha'ifun kama sabaqa bayanuhu. Hadithi waliotumia kama hoja, la yanbaghi lilmutii an tu'mala, hii hadithi ya Shahr ibn Hawshab, na Shahr ibn Hawshab huyu kama ulivyopata habari zake ana matatizo. Athani, jibu la pili, hab annahu lafdhun thabitun, tujalie kwamba hiyo lafdhi ni sawa. Fala nusallim annahu dhahirun fi ghairi tahrim, hatutasalimu amri kwamba eti maana ni kuonyesha kwamba hakuna uharamu, bali la aksu huwa sawab, bali kinyume ndiyo sahihi kwamba ni haramu. Waladillatu ala dhalika min alkitabi was-sunnah kathira ajtazi'u bi ba'dha, na dalili ndani ya kitabu na sunna ni nyingi. Mimi nitatosheka na kutaja sehemu tu katika hizo dalili. Qauluhu, mfano kauli yake Allah, qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana. Analeta hili neno yanbaghi sababu wao wametumia neno hilo hilo la yanbaghi lilmutii, wakasema yanbaghi ni kuonyesha tu kwamba haifai lakini sio haramu, haifai lakini sio haramu. La yanbaghi yani haipasi. Kwa hiyo akasema haipasi maana yake si vyema kufanya, lakini ukifanya pia hulaumiwi sana. Kwa Sheikh anasema hili neno la yanbaghi linaweza likatumika kwa maana ya haramu. Kama hamtaki nawasomea hapa baadhi ya aya. Mfano, qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya. Ma kana yanbaghi lana, haikuwa inatupasa kuwa na mawalii kinyume na wewe. Kwa hiyo hapa waliposema malaika au hawa waliosema ma kana yanbaghi lana, ina maana kweli haikuwa inafaa kufanya ushirikina, lakini pia wakifanya hakuna ubaya. Ndio maana yake la, maana yake ni kwamba haram. Ma yanbaghi lana, haram alaina an nattakhidha min dunika min awliya. Kwa neno likatumika yanbaghi, lakini likaonyesha kuwa ni haram, yani la yanbaghi. Ba qauluhu sallallahu alaihi wasallam, ushahidi mwingine wa matumizi neno la yanbaghi kwa maana ya haramu, la yanbaghi an yu'adhiba bin nari illa rabbun nar, haramu yani la yanbaghi maanahu haram. Jim, hoja nyingine, la yanbaghi lisiddiqin an yakuna la'ana, mwingi wa kulani, haimpasi kuwa hivyo, maana haram. Dalili nyingine, inna sadaqata la tanbaghi li ali Muhammadin, sadaka haipasi kwa watu na familia ya Muhammad, maana yake ni haramu kwao. Shahidi mwingine, la yanbaghi li abdin an yaqula innahu khairun min Yunusa ibn Matta, haimpasi mja kusema yeye ni bora kuliko Nabiullah Yunus ibn Matta, na hii la yanbaghi maana yake ni haram. Kwa hiyo hata lafdhu la yanbaghi kama ni sahihi inaweza ikaashiria uharamu, na si kama walivyosema hawa na bwana kwamba la yanbaghi ni kuonyesha tu kwamba ukienda tofauti na hapa fadhila zitakuwa kidogo, lakini hapa haya maeneo matatu zitakuwa nyingi, ijapokuwa haya maeneo mengine si haramu, kwa sababu neno halionyeshi uharamu. La yanbaghi, la yanbaghi inaonyesha pia uharamu, na dalili ni hizi zilizotajwa hapa min alkitabi wa sunna. Athalith, jawabu la tatu kwenye kutengua hoja yao ya kwanza, hab annahu dhahirun fi ghairi tahrim, tujalie kwamba haya hiyo la yanbaghi haionyeshi uharamu, fahuwa yadullu ala alkaraha, Basi itakuwa inaonyesha kwamba kufanya hivyo ni makruhu, si ndio? Wahum la yaquluna biha, lakini pamoja na hivyo hawasemi kuwa ni makruhu. Fafi sharhi Muslim lin-Nawawi as-sahihu inda ashabina annahu la yahrumu wala yukrahu. Angalau wangesema la yahrumu wa yukrahu, ingekuwa kidogo hili neno la yambaghi wamelitendea haki, lakini wamesema la yahrumu wala yukrah. Sasa la yambaghi maana yake nini? Kana kwenu si haramu wala si makruh. Qala fal hadithu hujjatun alayhim ala kulli hal, iwe itakavyokuwa hadithi ni hoja juu yao wala si hoja yao. Tumemalizana hiki kipengele cha kwanza. Kwa hiyo muradi si kama walivyoeleza anna alfadila tamma inma hiya shaddu ar-rihal ila hadhihi almasajid bikhilafi ghayriha fa innahu jaiz, la, hatta fi ghayriha fa innahu la yajuz. Athani, hoja yao ya pili sasa kwamba hili katazo ni makhsus biman nadhara. Qala inna hadha aljawaba kalladhi qablahu saqitu al-i'tibar, hili jibu la pili ni kama hili la kwanza, halina mazingatio. Li'annahu la dalila ala at-takhsis, kwa sababu hakuna dalili ya umakhsusi huo. Falwajibu albaqa'u ala al-umum la siyama waqad ta'ayyada bifahmi as-sahaba alladhina rawaw al-hadith. Rawaw al-hadith. Wajibu ni kubaki katika maana ya ujumla kwa yale yanayokusudiwa kwenye hadithi hii, hususan huo ufahamu wa ujumla ndio unawafikiana na ufahamu wa masahaba waliopokea hadithi hii kama vile Abi Basra, Abu Huraira, Ibn Umar, Abu Sa'id in sahha anhu, ikiwa hii Abu Sa'id itakuwa ni sahihi. Faqad istadallu jami'an bihi ala al-man'i min as-safar ila Tur. Hawa wote wamekatumia hii hadithi kama vile dalili ya kuwakataza waliokuwa wanataka kusafiri kuelekea maeneo ya Tur. Wa hum adra bil muradi minhu min ghairihim, na hawa wanajua zaidi makusudio ya mtume kuliko wengine, maana ndio walioishi naye na walikuwa wanapokea mubashara kutoka kwake. Walidhalika qala Sanani fi Subul Salam, ndio maana Alimamu Sanani amesema kwenye kitabu chake Subul Salam, wa dhahaba aljumhur ila anna dhalika ghairu muharramin wastadallu bima la yanhadu. Jumhuri wanasema kufanya hivyo si haramu, kutembelea maeneo tofauti na misikiti mfano kwa kutafuta fadhila na baraka. Wastadallu bima la yanhadu, lakini wakatumia dalili isiyo mashiko, haiwezi kusimama kama dalili. Qala wataawalu hadith albabi bitaawila ba'ida, lakini wakafasiri hizi hadithi tafsiri ya mbali. Qala wala yanbaghi at-ta'wilu illa ba'da an yanhada ala khilafi ma awwalahu, ala khilafi ma awwaluhu ad-dalil, na wala haipasi kuipeleka dalili katika pale ambapo si pake, isipokuwa kama itasimama kwa upande huo, lakini kama inasimama kwa upande mwingine haipelekwi ndivyo sivyo. Zada aqibahu fi Fath al-Allam, lakini baada ya haya akaongeza maneno mengine, wala dalila, na wala hakuna dalili juu ya hilo. Qala wala hadithu alwarida fi alhathi ala ziyarati an-nabawiyya wa fadilatuha laysa fiha al-amru bi shadd ar-rahli ilayha, na zile hadithi zinazohimiza kwenda kutembelea labda kaburi la Mtume hazina maelezo kwamba watu wafunge safari. Ma annaha kullaha dhi'afun au mawdu'at, pamoja na kwamba zote hizo pamoja na kuwa hazijataja safari, lakini zinazohimiza kutembelea kaburi la Mtume ni dhaifu au maudhu. La yasluhu shay'un minha lilistidlal, hakuna hata moja inayofaa kutumika kama dalili. Walam yatafattan aktharu nnasi lilfarqi baina mas'alati ziyara wa baina mas'alati safari ilayha, tatizo ni kwamba walio wengi wameshindwa kutofautisha kati ya ziara na safari. Fasarafu hadith albabi an mantuqihi alwadih bila dalilin yad'u ilayhi, kwa hiyo wakaitoa hadithi hii ya mlango inayokataa kufunga safari kautika udhahiri wake wa wazi bila ya dalili inayovuta kwenye hilo ama inayoelekeza kwenye hilo. Qultu walilghaflati almushari ilayha ittahama الشيخ السبكي afa Allahu anna wa anhu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah بأنه ينكر زيارة القبر النبوي Walau biduni shaddi rahlin. Na kwa huu uelewa usiokuwa mzuri, ndio maana Sheikh Subki Allah msameh pamoja nasi alimtuhumu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kwamba eti anakataza watu kuzuru kaburi la Mtume hata ikiwa si kwa kufunga safari, maana kana min alqailina biha, pamoja na kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa anaruhusu watu kutembelea kaburi la Mtume, wadhakirina lifadliha wa adabiha, na ni katika wale waliokuwa wanataja fadhila na adabu za kutembelea kaburi la Mtume. Waqad awrada dhalika fi ghairi ma kitabin min kutubihi at-tayyiba, na Ibn Taymiyyah amelitaja hili kwenye vitabu vingi katika vitabu vyake vizuri. Kwa hiyo kilichotokea mpaka Alimamu Subki akamsema vibaya labda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni kule kutofautisha ambako watu wanashindwa kati ya ziara na kufunga safari. Aliye pale tayari yupo anakwenda kulitembelea kaburi la Mtume, lakini kufunga safari kwa ajili hiyo, hili ndilo lililokatazwa na ndilo alilokuwa analikusudia Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Qala waqad tawalla bayana hadhihi alhaqiqa, na hakika amesimamia kubainisha uhakika huu. Waradda tuhmata Subki al-allamatu al-hafidh Muhammad ibn Abd al-Hadi, mwanachuoni al-Hafidh Muhammad ibn Abd al-Hadi amebainisha kwamba tuhuma za Imamu Subki kwa Ibn Taymiyyah sio za sawa. Fi muallafin kabirin asmahu as-Sarim al-Munki fi ar-radd ala as-Subki, jina la kitabu. Naqala fihi an Ibn Taymiyyah an-nusus al-kathira fi jawazi ziyara biduni safari ilayha. Mwanachuoni huyo kwenye kitabu chake As-Sarim ametaja maneno mengi ya Ibn Taymiyyah ambayo yanaonyesha kufaa kulizuru kaburi la Mtume bila ya kulifungia safari. Waurada fihi ba'd al-ahadith al-warida fi fadliha wa takallama 'alayha mufassalan wa bayyana ma fiha min dha'fin wa wad'in wa fihi fawaid ukhra kathira fiqhiyya wa hadithiyya wa tarikhiyya hariyun bikulli talibi ilmin an yas'a ila al-ittila'i 'alayha. Ametaja mambo mengi, ni vyema kwa yule anayetaka kupata ilmu akakisoma hiki kitabu. Qala thumma inna an-nadhara as-salima bihukmi au yahkumu bi sihhati qawli man dhahaba ila anna al-hadith ala umumi. Lakini tukitazama tu kwa mtazamo ulio salama, unahukumu kwamba kauli sahihi ni ya yule aliyesema kwamba hadithi inakataza kuzuru maeneo kwa ujumla, sawaan misikiti au maeneo mengine, kwa kusudio la kutafuta baraka huko na fadhila. Lianna idha kana bimantuqihi yamna'u min as-safari ila masjidin ghairi al-masajidi al-thalatha, ma'a al-ilmi bi anna al-ibada fi ayi masjidin afdal minha fi ghairi al-masjid, wa qala sallallahu alayhi wasallam ahabbu al-biqa'i ila Allah al-masajid. Ikiwa hii hadithi kwa mantuku yake, kwa yale maneno yake yanayoeleweka, inakataza safari katika msikiti isipokuwa misikiti hii mitatu, pamoja na kujua kwamba ibada katika msikiti wowote ina ubora wake na ina fadhila zake kuliko ibada au kuliko swala ambayo itaswaliwa sehemu ambayo si msikiti. Mfano ile tu kuswali msikitini tayari kuna fadhila. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema ahabbu albiqa'i ila Allahi almasajid. Qala hatta walau kana dhalika almasjid huwa almasjid alladhi usisa ala taqwa, ala wa huwa masjid Quba. Anaozungumzia hapa Masjid Quba, sio Masjid Rasulillah, alladhi qala fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-salatu fi masjid Quba ka'umra. Lakini pamoja na hivyo nao pia haufungiwi safari, lakini Mtume alipokuwa anapoenda maeneo yale anaswali pale rak'atain. Qala idha kana al-amru kadhalika fala an yamna'a al-hadith min as-safar ila ghayriha min al-mawatin awla wa ahra. Ikiwa hadithi hii inakataza kuzuru misikiti kwa kutafuta fadhila na khairi isipokuwa hii mitatu, hii hadithi kuwa katazo kuzuia ziara zenye fadhila na baraka maeneo mengine ni aula. La siyama idha kana almaqsudu inma huwa masjidun buniya ala qabri nabiyyin au salih, hasa hasa ukiwa msikiti unaokusudiwa ni ule ambao umejengwa juu ya kaburi la mtume au mja mwingine mwema, min ajli salati fihi wa ta'abbud inda, kwa ajili ya kuswali na kufanya ibada huko. Waqad alimta la'na man fa'ala dhalika, na unatambua kwamba bwana mtume alieleza anayefanya hivyo amelaaniwa. Fahal yuqalu an yasmaha ash-shari'u al-hakimu bis-safari ila mithli dhalika wa yamna'a min as-safari ila masjid Quba? Hivi inawezekana sheria kwa akili tu ya kawaida Ikaruhusu mtu kwenda kuswali kwenye msikiti huo kwa malengo yake, alafu ikataze mtu kwenda kuswali katika Masjid Quba? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Qalu al-khulasa, na mukhtasari wa yote haya, أن ما ذهب إليه أبو محمد الجويني الشافعي وغيره من تحريم السفر إلى غير المسجد الثلاثة المساجد الثلاثة من المواضع الفاضلة هو الذي يجب المصير إليه. Madhehebu aliyoyakhitari Abu Muhammad al-Juwaini kwamba ni haramu kufunga safari kwenye misikiti tofauti na hii misikiti mitatu na maeneo mengine, ndiyo kauli ya sawa ambayo tunatakiwa tuing'ang'anie. Fala jarama ikhtarahu kibaru alulama almuhaqiqina almarufina biistiqlalihim fi alfahmi. Zaidi ya hapo unakuta hata wanachuoni wakubwa ambao ni wenye kuhakiki wanajulikana hao mahodari wa uelewa wameikhitari nao pia, wataamuqihim fi alfiqhi anillahi wa rasuli amthali shaykhi alislam Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim rahimahumullah au rahimahumullah ta'ala, فإن لهم البحوث الكثيرة النافعة في هذه المسألة الهامة. ومن هؤلاء الأفاضل الشيخ ولي الله الدهلوي، ومن كلامه في ذلك ما قال في الحجة البالغة. Lakini katika wale ambao wamepita hayo mapito ni huyu Sheikh Ad-Dahlawi Waliyullah, amesema kwenye kitabu Al-Hujjatu Al-Baligha, kana ahlu al-jahiliya yaqsiduna mawadhi'a mu'azzama, hao walioishi kale zama za ujinga kabla ya kutumilizwa mtume walikuwa wanakusudia kuyatembelea maeneo ambayo wanayapa heshima, bizamihim yazurunaha wa yatabarakuna biha, kwa madai kwamba wanayazuru hayo maeneo kwa ajili ya kupata baraka. Wafihi min at-tahrif wal fasad ma la yakhfa, kulikuwa na upindaji na ufisadi ambao uko wazi. Fasadda sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-fasad lialla yulhaqa ghairu ash-sha'air bish-sha'air, bwana mtume akazuia huu mlango ili yale ambayo ni nembo za sheria yasichanganywe na yale yasiyokuwa nembo za sheria. Walialla yasira dhari'atan liibadati ghairi llah, na ili isiwe ni upenyu wa kufikia katika kumwabudu asiyekuwa Allah. Walhaqu indi anna alqabra wama halla ibadati wali min alawliyai wattura kullu dhalika sawa'un fi nnahi, na haki kwangu mimi, anasema Ad-Dahlawi, kwamba kaburi na sehemu ya ibada ya kumwabudu wali katika mawalii na huko Tur, haya yote katika makatazo ni sawa, yanaingia kwenye maana la tashuddu rihal. Qala wa mimma yahsunu at-tanbihu alayhi fi khatimati hadha al-bahth, na katika yale ambayo tunatakiwa tuyazindue katika kuhitimisha kipengele hiki, annahu la yadkhulu fi an-nahy. Sheikh anabainisha sasa ni kwamba haingii katika katazo as-safaru litijara, mtu kusafiri kwa ajili ya biashara, wa talabi ilmi, na kwa ajili ya kutafuta ilmu. Fa inna safara inma huwa litalabi tilka alhaja, sababu safari hiyo ni kwa ajili ya jambo hilo, haithu kanat la li khususi almakan, ni kwa jambo hilo pale litakapokuwa, na wala si kwa fadhila au bora wa hilo eneo ambalo anakwenda kutafuta yeye, mfano hiyo ilmu au kufanya biashara. Qala wakadhalika safaru li ziyarati al-akhi fillah, vile vile katika yale ambayo hayaingii kwenye hili yanabaki kuwa ni mubah na ni halali kusafiri kwa ajili ya kumtembelea nduguye kwa ajili ya Allah. Fa innahu huwa almaqsudu, kwani unapofanya ziara kwa ajili hiyo, hilo ndiyo lengo. Kama qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawi au Fatawa, Majmu' al-Fatawa, kama alivyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake hicho maarufu. Kipengele hiki kimemalizika, lakini mukhtasari wake ni kwamba hadithi hizi kwa riwaya zake na njia zake mbalimbali, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid ni istithnaun mufarragh, kuna almustathna minhu amefutwa, wa taqdiruhu as-sahih mawdi', la tushaddu rihal ila mawdi'in illa ila thalathati masajid. Kwa hiyo hapa inaingia misikiti, yanaingia maeneo mengine, haifai kuyafungia safari kwa lengo la kutafuta fadhila, ubora au kheri inayopatikana maeneo hayo. Hakuna hayo maeneo yenye fadhila hizo zaidi ya haya maeneo matatu. Kwa hiyo si vyema kufunga safari kwa lengo hilo isipokuwa kwenye haya maeneo matatu, bimaana ni haramu. Lakini yule atakayefunga safari kwa malengo yake mbalimbali, kama vile ya kibiashara, kwa ajili ya kutafuta ilmu, kumtembelea ndugu yake, hilo halina ubaya, ni mlango mwingine huu wa kheri ambao tumefunguliwa. Kinachokatazwa Ni ile kufunga safari kwenda eneo fulani kwa kuitakidi kwamba lina fadhila na lina ubora. Ubora huo unapatikana katika haya maeneo matatu, katika msikiti wa Mtume na msikiti wa Makka na Almasjidu Al-Aqsa. Na hata wale wanaokwenda kusoma Makka au kusoma Madina, huu mji umekuwa dili kwa sababu ya hii misikiti, Almasjidu Al-Haram na Almasjidu An-Nabawi. Haitoshi tu kuwa Mtume kaishi, kwa sababu Mtume kapita maeneo mengi. Mtume kafika Taif, sawa sawa, lakini Taif haipo hapa kwenye hadithi. Kwa hiyo tubaki pale ambapo tumeainishiwa na sheria kwamba fadhila iko hapa, hapa na hapa. Kinyume na hapo tubaki katika mstari vile vile, tusipanue wigo ambao haujapanuliwa na sheria. Tunamwomba Allah subhanahu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.